Na serikali kuu na zile za kaunti zimeraiwa kuongeza juhudi za kutoa msaada wa vyakula na bidhaa nyingine muhimu kwa wakazi wa maeneo yanayoathirika na baa la njaa. Himizo hilo limetolewa na wafanyibiashara wakati walipokuwa wakisambaza chakula cha msaada kwa makundi ya wajane, mayatima na walemavu katika kijiji cha Mwamtenda, Msambweni, kaunti ya Kwale. Mwanahabari wetu Lawrence Ng'ang'a ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Makundi ya kijamii yanayoendelea kutoa bidhaa za misaada katika maeneo mbalimbali yanasema kwamba kuna maeneo ambao yamekuwa yakisahaulika na kutaka serikali na washikadau wengine kuingilia kati na kuona kwamba wakazi wananufaika.
Tumeshikwa na ukame sana, huku hakuna chakula, ukame umezidi na hakuna mtu ambaye anaweza akaja akatusaidia.
Tumekuwa na shida sana muda mrefu, lakini hakuna watu wa kutukumbuka. Lakini tunashukuru sana kwa ndugu zetu ambao wametukumbuka na wamefika hapa leo, wametuletea msaada wao kwa kile chao ambacho wenyewe wamekichuma.
Kuna walemavu, wajane ambao wanahitaji msaada. Kuna wale ambao kusema ukweli wanahitaji msaada wa manguo, msaada wa chakula, na wakati mwingi kijiji hiki kinakumbukwa wakati wa siasa peke yake, lakini huku kivijijini utakuta boma nyingi misaada ikitumanwa ya chakula, boma nyingi hawafikiwi, wanalala njaa.
Baa la njaa likiendelea kukabili taifa, wakazi 200,000 katika kaunti ya Kwale wameathirika na baa hilo. Kikundi cha Mwajambos kimejitokeza na kuleta bidhaa za msaada katika eneo la Mwamtenda, wakisema kuwa eneo hili limesahaulika na serikali. Makundi ya walemavu, wajane, mayatima na wakongwe wakinufaika na zoezi hili.
Njaa kali sana, hakuna kitu, maji pia hakuna, chakula hakuna, ukame ni mwingi huko.
Tumetembea huu mji wa Mwamtenda kuleta chakula. Tumeweza kuwaletea chakula aina ya mchele, maharagwe na unga. Na hapo hapo ndani tulikuwa tuko na nguo.
Sasa mashirika mbalimbali yakitakiwa kuungana na kuhakikisha kuwa wanaokabiliwa na baa la njaa wanaendelea kupata misaada ya kutosha.
Serikali pia iwe na umoja na iwe na upendo, wasiwe ni wakati tu wanafanya vitu kwa muda. Wakati wa siasa ndio wanakuja, na wakati ambao wa shida kama huu wanatenga jamii.
Tusiwe tu ni watu wa kukaa huko mitaani, tujaribu tutoke toke, tuingie vijijini, tuone hali za wenzetu, na tuwe wakarimu na tuwakumbuke wenzetu. Kila tunapokula tusile peke yetu, tusile tukishiba bila kuwajali wenzetu. Manake kuwa muumini ni kujali wenzako.
Sisi ni wafanyibiashara wadogo wadogo, tunauza mitumba, tunauza soko, ni sisi wenyewe, jasho letu linatuwazunguka, tukipata tunakumbuka wenzetu.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.